EBITOKE agoma kutoa mimba ya Yusuf Mlela. Ili uweze kufahamu zaidi, ni kusihi tu kuendelea kubaki Leo TV kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, ili mradi tu uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali. Baada ya kuibuka timbwili hotelini kwa aliyedai ni mpenzi wake mwigizaji Yusuf Mlela, mchekeshaji Anastasia Xavier EBITOKE amesema mimba alionasa ya jamaa huyo hawezi kuitoa hata kama atashikiwa mtutu wa bunduki. Kufuatia kusambaa kwa ubuyu huo kuwa EBITOKE ni mjamzito, tulimtafuta EBITOKE ili kuthibitisha kama kweli ana mimba au ni stori za mitandaoni tu. EBITOKE alisema kuwa hawezi kujisingizia jambo kama hilo na kuongeza kuwa pamoja na kwamba ametibuana na Mlela lakini hawezi kutoa ujauzito huo. Amesema kilichofanya akapata hasira na kwenda kumfanyia fujo Mlela ni kwa sababu jamaa huyo aliahidi kuhudumia mimba yake hiyo, lakini ghafla akashtuka na msaliti na kwenda kwa Stella au Beyonce. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kunijalia nami nimepata ujauzito, kwa sababu wengi wanaomba wapate mimba bila mafanikio. Siwezi kutoa hii mimba kwa sababu ya ujinga wa mtu. Nikizaa atahudumia mtoto, kwani ananijua vilivyo. Nitaenda kumwanzishia tena. Na hayo ndio maneno ambayo alizungumza EBITOKE baada ya kusikia tetesi kuwa EBITOKE ana ujauzito wa Mlela, naye akathibitisha kuwa ni kweli ana ujauzito huo na kumtaka Mlela kuhudumia mtoto pindi atakapozaliwa. Nikusihi tu kuendelea kufuatilia Leo TV kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali. Pia tuachie komenti yako ili tuweze kufahamu nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii.